Haya, asante sana. Asalamu alaykum. Haya, asante sana. Mkurugenzi, hujambo? Yuko wapi mkurugenzi?
Yuko anakuja. Karibu mheshimiwa.
Haya.
Anakuja.
Ninyi mnahusika na nini? Hujambo bwana mkurugenzi?
Sijambo mheshimiwa.
Haya, basi twendeni tutamalizana huko. Ndio tumemaliza. Mna wafanyakazi wangapi? Mko 69. Tunaweza tukakutania wapi tukazungumza? Hapa hapa eh. Wala usihangaike, tutasimama. Kwa hiyo twendeni. Kama tufunga kwa muda tutamalizana huko.
Jambo, tulikuwa tunaomba maamuzi yafanyike juu ya wafanyakazi watano ambao walisimamishwa kazi mwaka mmoja uliopita, ambao wameendelea kuipa mzigo kampuni. Wanalipwa mishahara na staili zao zote na hizo 50,000 na 100,000 wakiwa wamekaa nyumbani. Walisimamishwa na bodi, nakumbuka ilikuwa Juni 23 mwaka jana. Ilisemekana watasimamishwa kwa miezi 3 kabla ya kupangiwa kazi nyingine, lakini sasa hivi ni mwaka na wameikosi kampuni zaidi ya milioni 40, fedha ambazo wanalipwa ambazo hawakustahili kulipwa.
Mwenyekiti, kitu cha kwanza tunakuomba mwenyekiti, hii bodi kama walivyosema wafanyakazi wenzangu, bodi haifai. Sababu inafikia kipindi mpaka bodi inaleta huku ni kwa wafanyakazi kwamba uzeni nyumba, basi hapo tayari ilishafika uwezo wa mwisho wa kufikiri.
Sisi wenzao tunakuja kila siku kazini.
Kusema wajumbe wa bodi ni nani na nani?
Ndio wajumbe wa bodi ya wakurugenzi
Ati wajumbe wa bodi ni nani na nani?
Yuko Mheshimiwa Kimbisa, yuko Balozi Christopher Liundi,
Wewe zungumza kwa sauti. Mimi hapa ni uwazi. Wewe zungumza.
yuko Mheshimiwa Kimbisa, yuko Mama Nora Kani, yuko Mheshimiwa Balozi Liundi, yupo
Ndio mwenyekiti.
Peter Machunde, Jack Gotham,
Peter Machunde, Jack Gotham, Mzee Chunda pamoja na Mama Tatu.
Mama Tatu. Ukarabati wa hili jengo ulikarabatiwa jengo, tulikaa kikao kipindi hicho nilikuwa niko naingia management, nikaparticipate wakati wanasema tukarabati jengo. Na mimi nikawashauri kwamba kukarabati jengo sikatai, lakini kuna mfanyakazi ambaye alifariki mwaka 2013, ndugu Dunia Mzobora, anatudai madeni ya kisheria nani milioni 8 tu. Tumpelekeni NSSF watoto wake waweze kulipwa, kwa sababu watoto wake tuliwafukuza kwenye nyumba ya kampuni. Wakakataa, wakasema tunakarabati jengo. Jengo tuliambiwa milioni 4 na elfu 40. Limekarabatiwa kwa milioni 7 na jengo halijakamilika. Tuliambiwa tutawekewa vyoo vya kujisaidia vya kusimama. Hakuna hata vya kukaa. Na imetumika milioni 7 na lakini huyo marehemu watu mpaka leo watoto wake wanakuja wanalia kwenye ofisi yangu ya utawala kwamba wanahisi kama baba yao mdogo amewachezea dili. Tukamwambia hapana, ni sisi hatujalipa mafao yake. Wakati hiyo hela nikaambia kukarabati jengo, mimi najua ndio nimesoma administration ya ino kwamba kuishi mazingira mazuri ni kitu kingine, lakini uishi mazingira mazuri ukiwa umeshiba. Huwezi kujenga gorofa afu watoto wanalala na njaa, unajenga gorofa. Inabidi ushibe kwanza. Na niliwashauri management, na nilipoona wanakuwa kinyume na mimi na kuniona mimi mbaya, niliwaambia kama management yenu siingii, and up to this moment siingii kwenye hiyo management.
Tuna tatizo la kulipwa madeni yetu. Tuna madeni ambayo tumefanya biashara na taasisi na wizara, lakini hatujalipwa. Yapo kwenye,
Mnawadai watu gani?
tunadai wizara karibu zote mheshimiwa,
Mnadai kiasi gani?
zaidi ya bilioni 1.6, zaidi ya bilioni 1.6, lakini na sisi pia tunadaiwa
Wizara zote. Twende taratibu tu, twende taratibu. Mimi nimekuja hapa samani, lakini sikuwapa taarifa. Wizara ngapi unazidai?
karibu zote mheshimiwa, ndio, kwa sababu kuna ambazo zilishalipa lakini zinaendelea kufanya biashara zaidi ya bilioni 1.6.
Zote. Mnadai bilioni 1.6.
Tulikuwa na mtambo wetu wa kuchapa magazeti ambao ulikuwa tunachapa modern. Huo ndio ulikuwa unatusaidia saidia angalau kulikuwa cost zilikuwa sio nani sana. Sasa hivi hatuna hata mtambo wa kuchapa gazeti.
Umeenda wapi?
Mauzo uliuzwa tena
Ule mtambo umeuzwa, uliuzwa.
Umeuzwa na nani?
kama chuma chakavu tena.
Alo, hebu tuambie umeuzwa na nani?
Mwenyekiti, taarifa tulizonazo sisi ni kwamba mtambo ule ulikuwa hauwezi tena
Twende taratibu. Umeuzwa wapi? Kwa sababu kama ulikuwa hauwezi, kwa nini umeuzwa?
Mwenyekiti, mtambo ni chama kilisimamia.
Nani aliuza?
Kwa sisi kama management.
Unafahamu hilo mwenye nani?
Mimi nalifahamu.
Kwa hiyo ilitengenezwa line ikauzwa ile kwa shilingi milioni 6. Alafu akatengenezwa yule mwenye amana, inawezekana ni mtu binafsi na inawezekana akawa ni wa CCM, ili akawa analipwa milioni 56.
Ndio.
Na hiyo amana ni ya nani?
Jamani,
Jamana ni ya nani? Wala hamjui mwenyewe.
Ni Wahindi.
Jamani, mimi nimewaelewa sana.
Mwenyekiti, kingine changamoto nyingine mwenyekiti, changamoto nyingine mwenyekiti, muundo wa kampuni yetu kwa sasa hivi hatuko katika ina maana hatuko katika ushindani wa kibiashara.
Bado mnataka kuongea? Haya.
Kwa hiyo tunaomba katika huko mtakapokaa vikaoni, tunaomba CEO mchumi. Sasa hivi sisi kampuni yetu inaendeshwa na mhariri mtendaji ambaye ni mwandishi, ambaye ni kaimu. Yaani hatuna CEO kwa sasa, tuna ambaye ni huyo hapo pembeni.
CEO wenu ni nani sasa? Yuko wapi hapa nani?
Kwa hiyo tunaomba CEO ambaye ni mchumi, halafu katika mfumo mhariri yeye atatuelekeza kibiashara na atasimamia.
Awachumie vizuri au? Kwa hiyo huyu ndiye aliyeshiriki kuuza ile mtambo.
Hapana, yeye huyo
Wala hahusiki.
Hahusiki kabisa.
Ni wale wengine wale wakubwa wakubwa kule.
hakuwepo. Kuna watu hawajahusishwa. Ukilichunguza tu hilo kwa undani utapata majibu. Nafikiri wewe ni mtu mkubwa na una watu wakubwa pembeni, watakupa majibu ya what happened. Kitu kikubwa sana tunaomba CEO aje mchumi.
Haya. Sasa mbona mjaandika kwenye gazeti hiyo taarifa?
Hatuwezi kujilipua, tunaomba mheshimiwa CEO mchumi.
Kwa nini? Ngoja mimi niwaeleze ule ukweli. Unajua si tunataka lazima tuwe wa kweli. Hiyo taarifa ndio ilitakiwa iende kwenye front page kwamba mtambo wetu wa kufanya hivi umeuzwa kinyemelea kama scraper. Umenielewa? Ulinunuliwa kwa shilingi milioni 200, na inawezekana mkatumia mbinu hizo za uandishi wa uchunguzi mkajua kiko wapi, na inawezekana ule mtambo ukawa unafanya kazi. Hiyo ndio vitu tunavyovitaka.
Mwenyekiti, watu wakiulizwa wanajua.
Sasa mkiogopa ndio na mimi nashangaa. Hiyo ndio ya kujilipua vizuri. Ili kusudi mnisaidie mimi kufanya kazi. Kwanza hawa mishahara yao lazima wapate shilingi milioni 609 ambazo ni mishahara ya miezi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi huu.
Wa 10.
Hizo lazima zilipwe mwezi huu. Najua utapata hela zitapatikana wapi, na mimi ni mwenyekiti wako, lakini hili ni agizo. La pili, hawa wafanyakazi walioko wala wasipunguzwe. Mimi natambua kazi nzuri zinazofanywa na gazeti la Uhuru. Wanafanya kazi nzuri sana. Na hawa ndio wamekitetea chama changu mpaka mimi nikawa rais. Kwa hiyo walinipigia kura, lakini pia waliandika magazeti yao positive. Kwa hiyo wala sitawaangusha.
Baki peke yetu.
Kwa hiyo mimi hawa ninaenda nao. La tatu, ili swala la madeni yaliyoko wanayoidai serikali, yalete hayo madeni yote ya bilioni 1.6. Nani msaidizi wangu ambaye yuko hapa? Haya, sawa, wakuletea orodha yote na wizara unazozidai, alafu nitawakata mimi kwenye OC zao. Hiyo orodha ipatikane leo, wala usiseme mpaka kesho au kesho kutwa. Na hiyo orodha iwe ya ukweli, isiwe ya forgery, kwa sababu tukishaipeleka kule ni lazima tukaaudit kama kweli haya ni madeni halali, ili kusudi zile fedha zipatikane bilioni 1.6 zilipwe, na ile michango ya NSSF nayo ikalipwe.